Hii ni Sauti ya Uzima na kipindi ni Mtu wa Biblia. Leo mezani tunakwenda kujifunza na kuangalia maisha ya Ana. Wako wengi wanaweza tumia majina haya ya Ana, lakini tunakwenda kumwangalia Ana ambaye alikuwa ni nabii mke. Huyu Ana yeye ni nani? Wanaweza wakawepo wenye majina kama haya baadhi katika maandiko, lakini anayetambulika kama nabii mke ni huyu Ana anayepatikana katika kitabu cha Luka sura ile ya pili. Jina lake Ana likiwa limebeba maana ya Mungu amenipa kibali. Kwa Kiebrania hili jina limetumika kwa zaidi ya karne 20 sasa. Yeye alikuwa binti wa Fanueli wa kabila la Asheri. Machache sana yanazungumzwa kuhusu maisha yake ya kwanza, lakini alizaliwa karne hiyo ya kwanza KK huko kwa Wafoenike, eneo la juu huko Palestina. Maisha yake ya mwanzo ni sehemu muhimu sana katika yale ambayo tunaweza kujifunza kupitia maisha yake yeye huyu nabii mke Hana. Aliolewa na mwanaume ambaye maandiko hayamtaji sana wala haizungumzii historia kubwa kumuhusu yeye, lakini alichukua miaka 7 ya ndoa yeye kuishi na huyu mwanaume kabla ajipate akiwa mjane na kudumu kwa miaka 34. Jina lake anachangia na mwanamke mwingine kwenye orodha ya wanawake wenye utofauti katika maandiko, yani Hana, yule mama yake Samueli, ikiwa na maana sawa sawa na jina lake Neema au Kibali. Maisha yake baada ya kuwa mjane aliyatoa sadaka kwa Bwana, akiishi kwa kumtumikia Mungu na kuja kupata nafasi kubwa katika maandiko, japo anaandikwa katika mistari mitatu tu ya kitabu hiki cha Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi 38. Huduma yake ni sehemu ambayo imemfanya yeye awe mtu mashuhuri sana katika maandiko na Biblia, katika historia ya kanisa pamoja na yale yote ambayo tunaweza tukajifunza. Hivyo unaweza kuangalia kabisa kwamba anaingia kwenye orodha ya manabii wanawake kama Miriam dada yake Musa, Debora mwamuzi, Hulda mke wa Shalum, mke wa nabii Isaya na binti wanne wa Filipo. Hata katika umri wake wa uzee bado alikaa hekaluni akimtumikia Mungu huku akitoa unabii kuhusu Masihi, yaani Yesu Kristo. Katika huduma yake alikuwa akisali, kuomba pamoja na kufunga wakati wote wa maisha yake, na Mungu alimpatia neema kama ilivyo maana ya jina lake, kumwona Yesu Kristo aliyekuwa akimtolea unabii wake kwa maisha yake yote ya huduma. Lakini sehemu ya mwisho kabisa maisha yake bado inaleta utukufu kwa Mungu. Ni wazi aliishi kwa kusudi la Mungu katika maisha yake ya mwisho, aliyatoa katika kumtumikia Mungu. Kusudi ilikuwa ni kutoa unabii kuhusu Kristo. Akiwa na umri wa zaidi ya miaka 84 ndipo anapata neema ya kumwona Mwokozi na inakuwa kama ukomo wa maisha yake na huduma yake. Hakuna maelezo mengi sana yanayotosha kuhusu maisha yake. Hakuna maelezo mengi sana yanayoelezewa yanayotosha kuhusu maisha yake ya mwisho. Ni uhakika kuwa maisha yake yanafikia mwisho katika karne hiyo hiyo ya kwanza. Kupitia maisha ya nabii huyu mke Ana, tuna uwezo kujifunza mambo mengi sana hapo. Katika nyakati ambazo labda tungekuwa wanyonge sana na dhaifu, yaweza kuwa ndio wakati tunahitaji kuwa sana karibu na Mungu. Kama jinsi ambavyo tunaona aliacha akiwa mjane, lakini ndio wakati ambako alijisogeza karibu sana na Mungu. Haijalishi umri wako wala hali unayopitia, Mungu akihitaji umtumikie, ni hakika kuna haja ya kufanya hivyo. Mungu huwapa kibali waliojitoa kumtumikia kikamilifu. Haijalishi hali yako ya maisha, historia yako ya nyuma na ni wapi unatoka, lakini ukiamua kumtumikia Mungu kikamilifu, Mungu anasimama pamoja na wewe. Hadi wakati mwingine tena katika kipindi hiki cha Mtu wa Biblia, Mungu akubariki sana sana.